Eneo la Songea ambapo tutajenga maghala ya tani 5,000 kwa 5,000 mawili ambayo yatafanya 10,000, na hii hapa ndio hizo silos zitakuwa 12 ambazo zitakuwa na uwezo wa kujenga vihenge vya kisasa ambavyo vitakuwa na uwezo wa tani 45,000. Kwa idadi yake vitakuwa 12 kwa Songea. Pamoja na vitu hivi pia kutaboreshwa mazingira. Hizi zitakuwa ni barabara za zege kwa ajili ya kuimarisha usafi katika eneo la kuhifadhi. Pamoja na hapo tutajenga na ofisi na maabara kwa ajili ya kupima ubora wa mazao yatakayokuwa yanapokelewa mahali pale. Hii ni kwa ajili ya Songea, na hili hapa ni Makambako ambako kutakuwa na maghala makubwa la tani 10,000 na tani 10,000, jumla ya tani 20,000, na tutajenga vihenge vya kisasa vya tani 20,000. Kwa hiyo kwa Makambako jumla yake itakuwa tani 40,000 kwa ndani ya mradi huu. Pamoja na hiyo pia zitaimarishwa barabara za ndani ili kuboresha mazingira ya usafi wa uhifadhi wa chakula. Tutajenga pia, hii ni layout ya Mbozi ambapo tutajenga vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa tani 20,000 pamoja na kuboresha ile mazingira ya mule ndani ya barabara. Pia tutajenga ofisi, kantini na stores pamoja na maabara kwa ajili ya kupima ubora wa mahindi. Na hili ni eneo la Sumbawanga ambapo kwa eneo la Sumbawanga na ufinyu wake tutajenga tani 20,000 za vihenge vya kisasa ambapo pia tutaboresha mazingira ya kuhifadhi. Lakini pia kuna ghala ambalo lilijengwa mwaka 68 litakarabatiwa, na tumeweka kwenye design kwamba itaongeza capacity kutoka ile iliyopo ya sasa ya tani 20,000 kwa tani 12,000. Hii hapa ni layout ya Mpanda ambapo tutajenga vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa tani 20,000 pamoja na ghala ambalo kwa sasa lipo lina uwezo wa tani 1,000 na limechakaa linavuja, tutalivunja na kujenga ghala jipya la uwezo wa tani 5,000. Pia na kuboresha mazingira ya uhifadhi na kujenga hizo store pamoja na maabara. Hii hapa ni layout ya Shinyanga ambapo tutajenga vihenge vya tani 20,000, pia litajengwa ghala la tani 10,000, lakini kuna jengo pale ambalo litaboreshwa kuwa ghala lina uwezo wa tani 2,500 pamoja na kuboresha ile mazingira yanayozunguka uhifadhi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ndio hapa tulipo leo Dodoma, na tutajenga ile eneo tuliosimama litajengwa vihenge vya kisasa vya uwezo wa tani 20,000 na kuboresha haya mazingira yote ya barabara zitakuwa za zege pamoja na kujenga maabara, store pamoja na kantini kwa ajili ya matumizi ya maeneo haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni site yetu ya mwisho ya Babati ambako hili ni eneo jipya kabisa, ni eneo linaitwa Mikatanini ambalo limetengwa kama eneo la viwanda ambapo tutajenga silo za vihenge vya kisasa vyenye uwezo wa tani 25,000 pamoja na ghala la tani 10,000 pamoja na tani 5,000. Kwa hiyo jumla itakuwa tani 40,000 zitakazojengwa Babati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miundombinu hii ya vihenge itafanana namna hii baada ya kukamilika kwake. Hiki hapa ni kihenge cha Songea, itaonekana kwa mfumo huu hapa, ambapo gari litakuja litamwaga mazao humu ndani, yataanza kupokelewa na ya kusafishwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuonyeshe mfumo utakavyofanya kazi. Mfumo utafanya kazi namna hiyo, ambapo gari litakuja litamwaga nafaka. Hizo nafaka zitakuwa zinachukuliwa sasa chini kutoka kwenye hiyo intake pit na zinasafirishwa kupelekwa kwenye kusafishwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo ndio zitakuwa zikisafishwa nafaka, ambapo uchafu wote, mawe, takataka mbalimbali na mahindi yaliyooza na hata yale yaliyovunjika vunjika yatatengwa, na zile nafaka ambazo ziko vizuri, whole grain, ndio zitachukuliwa kutoka kwenye mtambo huu wa kusafisha na zitapelekwa kwanza, kabla ya kuhifadhiwa, zitapelekwa kwa ajili ya kukaushwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuwa na dryer ambazo zitafungwa kwenye kila site ambayo itajengwa, ambayo inaonekana namna hiyo. Kunakuwa na blower ambazo zitakuwa zinasukuma hewa ambayo imepasha joto, then tutakausha hizo nafaka. Hivyo hatutasubiri msimu kama ambavyo Mheshimiwa Waziri alivyosema, wakati tu nafaka zimekomaa tutaenda kununua, hata zikiwa zina moisture ya 20 tutaweza kuzikausha mpaka ile unyevunyevu unaopasa kuhifadhi mazao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kukaushwa nafaka itasafirishwa kupelekwa kwenye vile vihenge kwa ajili ya kuhifadhiwa, na mifumo hiyo ndio itakayojengwa maeneo haya yote ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu leo utaenda kuzindua. Na ndani ya hivi vihenge ni vinafanya kwa automatic. Kuna switch gear, level switch gears ambazo zipo humo ndani. Level ya ile tani ikifika, mtambo unazima wenyewe, hautasubiri mwanadamu auzime. Lakini pia kuna sensors zitakuwepo mule, moisture sensor na temperature sensor, ambazo zile zitakuwa zinaangalia joto lililomo ndani ya hicho kihenge, na lile joto sasa kama linapanda linamfanya yule operator awashe blowers za kupoza lile joto, na kama kuna moisture pia imepanda juu, basi atawasha ile blowers zitapoza na kufanya sasa mazao yaweze kuwa maintained katika ile moisture content inayotakiwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu ndio mfumo wetu, na wakati tunataka labda kutumia hayo mazao, hii hapa ni rebagging system au discharge system. Unaweza ukatoa kwa bulki kwa namna hii ya magari, lakini kwa mifumo yetu ya sasa tulionayo tutafunga ile rebagging system ambayo itakuwa inapaki kwenye mifuko ambayo ni ya kilo 50 na kushona yenyewe. Kwa hiyo itatupunguzia sana ile labor cost katika operations zetu. Mheshimiwa Mkuu, asante kwa kuona maadhimisho yetu.